Wate futari cousin. Baada ya futari niko na Ushwani Most Wanted Shehe Mnyamuzi fulani hivi. Surprise! Sheikh Kipozeo.
Naam.
Hebu apige ile ala.
Ala.
Nilikumisi sana shehe yangu ambaye tumepiga story mara mwisho mwaka jana hivi kwa mwezi kama huu Ramadhani, si ndio?
Mm.
Kwanza Ramadhani inaendaje so far mpaka saizi?
Ramadhani nzuri tu.
Afu mwaka huu kama imekuwa kinyonge hivi, hujastukia Sheikh Kipozeo?
Haiko kinyonge, iko kawaida tu.
Hivi umeniambia kwamba kipindi cha Ramadhani hutakiwi kupiga show kama msanii.
Haitakiwi vitu kama vile muziki kwa sababu inashawishi ulevi, uzinifu na mabalaa mengine.
Kwa hiyo shehe kuimba labda wimbo kuhusu watoto yatima, kusaidia wajane, kuwezesha labda walemavu ambao labda hawana nguvu za kiume ni kosa?
Na hiyo inafaa. Hiyo inafaa kwa sababu si unashawishi kusaidia watu bwana.
Mimi nilikumisi, piga high five kwanza hivi kama mbele. What a five, Sheikh Kipozeo. Kama hivi unaweza uka surprise hapa sababu ukapiga freestyle. Big chow, big the big chow, big chow, big the big chow, big chow, big. Piga ni michano fulani hivi kama kumi za mangamizi za kikasida kaswida hivi. Chow, big the big chow, big chow. Vipi? Hamna mistari?
Mistari hiyo hatunayo hiyo.
Ah, shehe niambie, mimi nimekereka sana Ramadhani hii tangu ianze.
Nini kimekukera?
Wiki ya kwanza tu ya mfungo likaibuka ile video lile linalosemekana la mchungaji Gwajima, limeenda viral mitandaoni kote Instagram town.
Mm.
Tia neno, kipindi hiki cha funga mwezi mtukufu, mavideo kama haya yanasambaa, yanaharibu vipi funga ya Waislamu?
Hayawezi kuharibu funga za Waislamu. Ile ni darsa tu kwamba watu wasifanye vitu kama vile. Wajifunze kwamba mtu yoyote anaweza akakosea. Kwa hiyo wao watazame tu maandiko yanasemaje, sio kumtazama mtu.
Kwamba mtu yeyote anaweza akakosea, hilo ni darasa. Big Chawa anaweza akakosea
Hata Sheikh Kipozeo anaweza akakosea.
na kiongozi yote anaweza akakosea.
Ndio.
What a word, umeongea maneno busara sana na yenye hekima kwamba yeyote anaweza akakosea, ni darasa. Tofauti ya hekima na busara ni nini, Sheikh Kipozeo?
Busara ni akili, yaani kuona mbali manake kwa kutumia akili. Lakini hikma maana yake ni kulifanya jambo vile linavyotakiwa kufanywa au kuliweka jambo mahala pake, ndio inaitwa hikma.
Kwa hiyo nikiwa na akili kwamba saizi bebe wangu labda na bonge la zigo, nikarekodi video niko naye ndani, alafu nikaamua kutumia hekima zangu kwamba niliweka ninapotakiwa nikaposti,
Hapo hujatumia hikma wala busara. Hapo umetumia matamanio ya moyo wako, ya nafsi yako.
matamanio fulani hivi, matamanio.
Yaani nafsi kazi yake ni kutamani na akili kazi yake ni kuhukumu, ili baya ili zuri, ndo akili inaitwa.
What a shame. Mimi napenda sana ambavyo unadadavua mambo kinagaubaga huku ukichagiza hali iwe shwari.
Sasa naam.
She, mara ya mwisho imekuja hapa ulikuwa una bang sana na ule mzigo wa Zaid wa Wowo. So far saizi kwenye playlist yako ngoma gani unaikubali ya Bongo Flava?
Mimi nazikubali kaswida tu, hizo sizikubali.
Kwa hiyo hata one time nimeona una gari yako kali sana pale nje, ile black fulani hivi, alafu ina tinted moja ya hatari, mtu anaweza kukuzoom. Ukiwa na cruise mita fulani hivi au ushoni Masaki na Big Chawa play ngoma yote ya Bongo Flava
Hapana, mimi na play kaswida tu basi zinatosha.
kwenye gari kali kama ile. Kuna maana gani ya kuona gari kali alafu upige ngoma ambazo za midundo mikali? Uf.
Hata zile mimi Yaani si kila mtu na choice yake ndugu yangu.
Ah. Sasa choice hapo umewaacha. Una mtu kama Pierre Harmorapa haelewi choice ni nini?
Kila mtu na ndo kila mtu na chaguo lake. Sasa ukishachagua dini basi dini tu.
Ah. Kumbe Sheikh Pozeo yai unajua kidogo kimombo. English fulani imenyoka, si ndio?
Hizo si lugha tu.
Me, I'm from there, Masaki. Where do you live at place? Where?
Rufiji.
Nice. There, Rufiji. There.
Yeah.
And you, me, I'm official Big Chawa TZ255 verified. What is you, my name?
My name is Kipozeo.
What a name, Kipozeo. In English, Kipozeo is what?
Kipozeo.
Yeah, in English.
Air condition.
What? So it's share air condition.
Yeah.
Hey, what a share, give me five. And me, I like dance football and play music. What do you like the most?
Kaswida.
Kaswida. You don't like dance football?
No.
Like no. Why don't you like dance football?
Sasa hiyo hainihusu.
Tunaelekea uchaguzi mkuu Sheikh Kipozeo 2020. Wewe una ushawishi kwa vijana wengi sana nchini. Hujafikiri kugombea nafasi yoyote hivi karibuni kuelekea uchaguzi wa mwakani?
Mi dini inanitosha. Mi si kiongozi wa dini, natosha tu. Sasa tena tuchanganye tena dini na siasa ya nini?
Wewe kuna bonge la michongo kule, utaki posho?
Posho.
Eh.
Posho hata kwenye dini iko.
Mimi nakuona wewe jimbo wewe saizi. Wakigawanya tu Mwananyamala ikawa jimbo unachukua.
Sawa, sasa kazi nilizonazo za dini ni nyingi zinatosha. Siasa watashughulika watu wengine.
Hujafikiria labda mgombea yote ile akisimama afu kahisi kama na miamala hivi ukaamua kumsapoti?
Kama Magufuli naweza nikamsupport.
Unamuelewa sana mshua.
Si maendeleo yanaonekana.
Yeah. Kwa hiyo Magufuli fulani hivi oe.
Magufuli.
Wewe unaonekana.
Si unaona Mzee Kikwete kaleta mwendo kasi, magari ya mwendo kasi Mzee Kikwete kaleta.
Eh.
Na Magufuli kaleta ndege 8. Tulikuwa hatuna ndege hata moja.
Ehe, hebu niambie kitu kuhusiana na vijana wako saizi. Wapo sana mitandaoni, Ambaruti, Pierre. Harmorapa kidogo kapotea saizi, ka left group lao. Unawaambiaje saizi Ambaruti na Pierre kipindi hiki cha Ramadhani?
Hao mimi siko karibu nao. Kwa hiyo sina la kusema kuhusu wao. Si watu wangu wa karibu. Huwezi kuzungumzia kitu kilichoko mbali na wewe.
Tisha, tisha sana Sheikh Pozeo.
Naam.
Allah. She.
Naam.
Nice to meet me, thanks so much. Tunakupenda sana Sheikh Pozeo. Vijana kama Rama pale. Amenipisha chocho zote za Mwananyamala, Wanyamwezi wote. Shukrani sana.
Asante sana.
Si Masaki tunasema kwamba chao.